Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la HabariLeo Jumapili. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, siku tulivu, siku ya Jumapili ambayo Watanzania kwa umoja wetu na kwa kauli mbiu yetu moja kwa pamoja kwamba ni zamu yetu, tutaenda leo kuishabikia timu yetu ya taifa, Taifa Stars ikimenyana na Uganda. Lakini nikufahamishe tu vichwa vya habari, lakini nianze na msamiati. Ambapo msamiati wa leo ni neno kisuse. Kisuse ni nge mwenye umbo dogo na sumu kali. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo Jumapili. Habari kubwa ni ya CCM yawagusa Maalim Seif Lissu. Kwenye ukurasa wa pili kuna undani wa taarifa hiyo. Lakini Tanzania yazidi kung'ara kimataifa na vifurushi bima ya afya rasmi mwezi ujao. Lakini askari walioruhusu bangi simu gerezani kushtakiwa kijeshi ni kwenye ukurasa wa mbele. Hivyo ndio vichwa vya habari ambavyo leo vimejitokeza kwenye gazeti hili la HabariLeo Jumapili. Upande wa michezo ni zamu yetu Afcon 2019. Kwenye ukurasa wa michezo habari hiyo ipo, na Simba ya wabeba wanaocheza nje. Lakini pia riadha watamba kurudi na medali mbio za nyika ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo siku ya leo ya Jumapili. Kwenye upande wa gazeti la Sunday News, habari kubwa hii leo ni ya Tanzania yafanikiwa kwa kiasi kikubwa katika mapambano dhidi ya TB. Lakini pia wachunguzi wasema amani lazima ilindwe kwa gharama yoyote ile. Lakini pia Benki ya Dunia yaishauri Tanzania kuhakikisha uchumi unaendelea kwa kasi, unaendelea kuimarika kwa kasi ili kufikia uchumi wa kati. Kwenye ukurasa wa mbele, hivyo ndio vichwa vya habari ambavyo leo zimejitokeza kwenye gazeti hili la Sunday News. Upande wa michezo kubwa ni ya Taifa Stars kusuka au kunyoa leo, yapania kumaliza ukame wa miaka 39. Habari nyingine ni ya ABC yaibamiza Mgulani JKT ligi ya kikapu Dar es Salaam, na mbio za ubingwa Zanzibar KMKM ya kwama huko Zanzibar. Hivyo ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa michezo gazeti hili la Sunday News. Lakini pia nikufahamishe kwamba kesho Lindi itaongea, ni katika jukwaa la fursa za biashara pamoja na uwekezaji. Hivyo Lindi itazungumza. Endelea kutufuatilia kwenye magazeti, lakini pia hapa hapa kwenye channel yetu na kufahamisha yote ambayo yanajiri huko Lindi. Mimi ni Brown Jonas, asante na nikutakie ushangiliaji mwema hii leo timu yetu ya taifa inapoingia kumenyana na Uganda. Asante na siku njema.